Furaha yangu ni wajibu wangu, yanasema maneno ya Mungu katika Zaburi 1 mstari wa 1 hadi wa 6. Furaha yako ndiyo iliyobeba hatima yako ya kesho, na ili kufanikiwa haina budi kufanya waliosema hayawezekani. Watu waliofanikiwa ni watu walioamua kuwa katika hali yoyote ile. Hawako tayari kupoteza furaha yao kwa sababu: 1, wamegundua kuwa unapokuwa na furaha, ubongo wako unakuwa na kiwango cha juu cha ubunifu. 2, watu wenye furaha huvutia fursa nyingi na watu wengi hupenda kuwa karibu nao. 3, furaha hufanya hamasa, yani motivation yako ya kufanya jambo kuwa juu zaidi na unalifanya kwa ufanisi. Usikubali kuruhusu furaha yako ishikiliwe na mtu au hali fulani. Na ukiona rafiki yako ndo anaongoza mahusiano yako, jua wewe ni kipofu. Pia ukiona shosti yako ndo anayekuchagulia mtu sahihi na anayekufaa, basi jua una macho lakini huoni. Mungu pekee ndo anayepanga ni nani awepo kwenye maisha yako na nani asiwepo. Sasa ukitumia nguvu kutaka mtu abaki kwenye maisha yako wakati yeye hataki na wala hakuhitaji, jua huo ni ukuruzinza wa mapenzi. Amini kwamba una uwezo wa kujipa furaha wewe mwenyewe, kwa sababu furaha ya kweli siku zote huwa hailetwi na mtu mwingine, bali na wewe mwenyewe. Ukishindwa kujipa furaha wewe mwenyewe, usitafute furaha katika wakati ujao, kamwe hauwezi kuipata.